Wanangoja wewe utoe kauli, kwa sababu kauli yako ni kauli ya mkoa wetu wote. Na naomba niwakumbushe jambo moja. Mwaka 2020 walitufanyia upuuzi huu. Nyie mnafahamu, si ndio ndugu zangu? Na mimi nilikuwa nagombea ubunge kule Kigoma Kusini, wakatupora uchaguzi wetu. Kuna jambo lilifanyika nyie hamlijui, naomba leo niliseme. Tulikaa ndani tukajikusanya, wahanga wote, hatukukubali kura zenu na juhudi zenu zipotee. Jambo tulilolifanya, tulijikusanya tukamlilia Mwenyezi Mungu, tukamwambia hivi, naomba mnisikilize. Mwenyezi Mungu, kama kweli wameamua kutuibia, wewe Mwenyezi Mungu ndio unajua. Kura hizo kwa zinatumbukizwa kwenye masanduku, wewe unazifahamu. Kama kweli wametuibia, Mwenyezi Mungu tunaomba ushughulike na yule mkubwa wao wa juu. Tukamwambia Mwenyezi Mungu, usishughulike na watendaji wa kata na vijiji, tutafutia mkubwa wao wa juu kabisa, shughulika naye. Ndani ya muda mfupi tulimuomba Mwenyezi Mungu ndani ya siku 30. Kabla ya siku 30 hazijafika, Mwenyezi Mungu akatoa majibu. Nyie hamkusikia msiba wa mtu mkubwa mkubwa ndani ya nchi? Hamkusikia msiba? Hamkusikia? Kiongozi wa chama mstaafu ndugu yetu Zitto Zuberi Kabwe, tunasubiri kauli yako. Kama tuliweza kumshughulikia yule wa juu kabisa, hao wengine tunashindwaje? Tunaweza kushindwa nao? Kwenye uchaguzi huu hatukubali. Kama kuna mtoto wako, kuna ndugu yako alisimamia akashiriki wizi hata kura moja, tunaomba ashughulikiwe. Ndugu zangu wa Kigoma mjini, yaliyotokea hayakutokea hapa peke yenu, yametokea mkoa wetu mzima na maeneo mengi ya nchi yetu. Nyie mnafahamu tafsiri yake ni nini? Kwamba ili jambo lilikuwa ni ajenda yao. Sisi tunashughulika kuomba kura, tunashughulika kukutana na wananchi kuwaelezea ajenda zetu. Wenyewe wanatumia magari ya serikali kugawa kura huko, sisi tunalia chini, wenyewe wanapiga tiki kura, wanaenda kutumbukiza. Hili jambo halikubaliki kabisa. Ndugu zangu, mimi nimetoka Kigoma Kusini leo, nikasema siendi kupumzika, lazima nije kwenye mkutano huu niwaletee salamu. Na tunawaambia waliopo juu wenye dhamana uchaguzi huu, kabla wananchi wa mkoa wa Kigoma hatujaamua maamuzi tunayoenda kuyaamua, tunaomba uchaguzi huu uondolewe kabisa. Wangapi wako tayari uchaguzi huu ufutwe? Naomba one.
ACT Wazalendo taifa begani.
Naomba nihitimishe kwa kuongea neno moja, ili ni la kwangu mimi. Naomba viongozi wangu wa chama wa ngazi zote walifahamu, ili ni la kwangu mimi. Kama itahitajika kiungo cha mwili, labda mkono, pafu, mguu, ili hao watu washughulikiwe, mimi niko tayari kutoa.
Wamelikoroga taifa leo. Wamelikoroga taifa leo.
Viongozi wetu wananifahamu mimi Bakema, mimi ni mpole mpole, lakini kwa uchaguzi huu niliosimamia kule Kigoma Kusini nikishirikiana na wenzangu, walipotufikia hatuko tayari kuvumilia, na hatuwezi tukasema inshallah inshallah, hatuwezi kusema kabisa kwenye jambo hili. Ndugu zangu, naomba niseme asanteni. Sisi tunaenda kuumiza kichwa, tunasubiria kauli ya kaka mkubwa, si ndio? Asanteni sana.
Wewe shika.